Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na kwa mkutano wa matendo kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mme wa Shilole, namzungumzia ROMMY 3D, lakini pia tupo hapa na Uchebe. Naona hawa watu bana, Uchebe ameamua kurusha kijembe kwenda kwa huyu mwanaume ambaye ni mme wa Shilole, kipenzi cha Shilole. Sasa huyu ROMMY 3D bana, yeye ameweza kuposti video kwenye page yake ya Instagram. Hii video bana, akiwa ana madora akiwa na madola kwenye wallet yake, akawa anampa mwanadada Shilole kama zawadi. Akawa anampatia mwanamke wake kwamba hii hapa akachukue kalipe bill ambayo umetumia kunywa bia. Sasa ni mambo fulani ambaye anavimba kumiliki dola. Anamiliki dola kweli kweli, yuko na pesa siku hizi, lakini watu wengi kwenye comments wanasema kwamba hizo pesa si za kwake, hizo pesa si za kwake, amepewa na Shilole ashikilie. Na kitu ndo kitu ambacho pia Uchebe amekuja kumwambia huyu mwanaume kwamba hizo pesa si za kwako, hizo pesa ni za mwanamke, amekupatia uweze kushikilia, amekupatia ukae nazo, lakini si kusema kwamba hizo pesa ni za kwako. Tuangalie kwanza video ambayo ROMMY 3D ameweza kuposti, lakini pia tuje tuangalie ujumbe ambao ameweza kuandika ndugu yetu hapa Uchebe aliyekuwa mme wa Shilole, akirusha kijembe kwenda kwa huyu mwanaume ambaye ni ROMMY 3D, mpiga picha na kipenzi cha dada yetu ambaye ni Shilole. Tuangalie kwanza video.
Wanasema dola ni adimu, shika hii hapa.
Nipe.
Lipa bili.
Bili ya nini?
Lipa bili yako ya bia.
Ah, zinatosha hizo, sitoe sana. Tutaloga basi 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 basi. Watatuloga, inatosha, inatosha.
Inatosha.
Kama kuangalia Uchebe bana, yeye alipoona vile ni kama vile akahisi anarushiwa majungu na huyu mwanaume, ni kama vile anatishiwa pesa, ni kama vile anatishiwa pesa, ikabidi aje arushe kijembe hapa. Akamwambiaje? Akasema kwamba mwanaume ukiwa na kifua ni raha sana, kwa sababu yeye kwanza ni mtu ambaye anapiga gym. Huu ujumbe ameweza kuandika kwenye story yake, akasema kwamba mwanaume ukiwa una kifua ni raha sana, asikwambie mtu, mulumie mmeo Shilole na huo mwili wako, ukimkalia si utamuua. Haya sasa njoo garage ni kuchenjie hizo dola zako, say ayeye. Huyo ni mwamba Uchebe. Lakini Uchebe hakuishia tu hapo. Uchebe hakuishia tu hapo. Akaja pia akamwambia kwamba pale unapojinadi kulipa bill na kuonyesha dola za mwanamke na sio kama na kukaa kote kwenye ndoa hivi haujamisi mtoto mchanga. Nashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunipa mtoto. Wewe endelea tu kulipa bill, lakini mimi ninalea mtoto mchanga. Insta story ya Uchebe imechafuka kweli kweli, na hapa ni baada ya kuposti picha nyingine akiwa amebeba mtoto mchanga, na akamwambia kwamba Juma Lokole, akamtagi pale Juma Lokole, baada ya kumtagi ROMMY 3D akamtagi Juma Lokole kwamba Juma Lokole, mimi hapa, huyu hapa ndugu yako aendelee tu kulipa bill, lakini huyu mwanamke ambaye mimi alikuwa ni mke wangu, amshauri basi afanye mazoezi awe na kifua, maana mwanaume kuwa na kifua kikubwa ni raha sana, asikwambie mtu. Kwa jinsi ambavyo Shilole yupo, alafu mwanaume yeye yuko hivyo kinyonge sana, manake atakuja kumuua, atakuja kumpasua mbavu. Inabidi jitahidi huyu mwanaume afanye mazoezi. Lakini pia namwambia kwamba umekaa kwenye ndoa karibia ni miaka 3 sasa, lakini haujabahatika kupata mtoto. Kwa hiyo haujamisi kupata mtoto. Anashukuru sana yeye kwa kuweza kupata mtoto, na anakwambia sasa mimi nipo na furaha kweli kweli, nipo na enjoy na kijana mpya kabisa in town, na kabinti kangu, si ni kabinti aka si ni ka kiume, ila anakwambia yeye anafurahia kupata mtoto hapa mjini. Baada ya kusema hivyo wasema kwamba kifua bila hela wewe sasa sawa na mbeba mizigo tu Kariakoo shimoni mle ndani. Kwa hiyo huna lolote cha kututishia sisi, tunachoangalia una pesa. Wasema Uchebe Yese alimzalisha Shishi. Wasema Uchebe wewe tuliza usifosi unachofanya wewe ni mwenzio afanye. Kama unataka kulea pambana mwenzio, mwachia abebike. Ukifika wakati atafanya anachokitaka kufanya. Mwanaume Mswahili sana huyo. Kuzaa ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Mungu acha Mungu Acha kusimanga wenzio, usicheze na Mungu kwa vile wewe umepata mtoto. Ifike muda Uchebe ajue kwa chika jamani. Inaonekana bado anampenda Shilole kabisa, na kinachomuuma zaidi hapo si mapenzi ya Shilole ila ni maokoto kutoka kwa Shilole. Anamuona mwanaume mwenzie anafaidi kuliko maelezo. Wasema kiki za kisenge hizi kwa mwanaume wasema kwamba mbona biri tena jamani. Uchebe anatamani angekuwa na shishi pale Shishi Food, angekuwa na kula kujigaragaza, angekuwa anapeleka vijana wake wa garage waenda kula pale, lakini this time Shilole hana time naye kabisa. Ndio maana mwamba anabakiza makasiriko tu ya kuongea manunguniko mengi kweli kweli. Wasema haja move on, haiwezekani uzae na mtu mwingine bado unamkumbuka mwanamke mwingine. Hana lolote, wivu tu unamsumbua. Wenzio wametulia, yeye kazi kujilipua. Hemu atuache kwanza, kifua cha nini sasa? Kwa nini Shishi Food? Kwani Shishi Food anataka kifua? Amekwambia kila mmoja ana aina ya mwanamume ambaye anamtaka. Yeye anataka mtu ambaye ni dogodogo kama aliyempata huyo huyo. Wasema kaona kashasauliwa mjini, anaamua kurudi kwa makasiriko. Wasema kwa hiyo ameona kupata mtoto ashamaliza. Mungu sio wa kwenu ujue. Unaweza kujisifu umepata mtoto lakini Mwenyezi Mungu akamchukua huyo mtoto wako, ukabaki tena unaanza kulia na kujitirisha huruma kwenye mitandao ya kijamii. Jamani, kuweni na akiba maneno, msije kujikuta mnapotea. Mungu hapendi hizo zihaka kwa wenzenu. Yaani Uchebe akubali tu amepotea kwenye ramani ya bongo na ana force beef, yani akae tu atulie. Hatuna muda naye kabisa sasa hivi, anatia huruma maskini, hana pa kupumulia nao, alijikuta yeye ni mjuaji machino, lakini sasa hivi hali imekuwa tata kweli kweli kwa upande wake. Haya makasiriko ya nini jamani, kakaangu jamani, si move on tu, ukubali kwamba umeshaachwa na Shilole hana time na wewe, sio unaleta makasiriko yasiyokuwa na maana. Ya nini yote ndugu yangu? Shilole sijui huwa anawapaga nini wanaume zake, yaani ukiachika huwa hawakubali kabisa. Hapo Uchebe wivu umemjaa, Numziwanda naye kashachanganyikiwa, huwa mpaka kesho anatamani kurudi kwa Shilole, ila ndo hivyo, Shilole alishaga wafungia vioo, alishaga waacha, hana time nao tena. Yaani kifupi ni kwamba wanapapatika kwelikweli kama marage yaliyo marage ambayo yamepata moto mwingi. Jamani, mimi ni sio mwongeaji sana. Wewe comment yako hapo chini, lakini kama namba yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kujakisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tutapita nazo kila wakati kwa baadaye endapo Mola akijalia. See you once usimi kwa info na updates za kutosha zaidi. Usahau like na comments ili kuendelea kuenjoy na kupata info zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati.